Ah, anti mambo. Ah, samahani, naomba unisaidie kwa dakika moja tu na jambo la kushare na wewe kidogo.
Dakika moja, naomba iwe dakika moja.
Bila shaka.
Nakusikiliza.
Ah, dadangu, unajua nimekuona kwa mara ya kwanza unapita hapa. Lakini kusema ukweli mimi nimeshtushwa sana na jinsi nilivyokuona. Yaani moyo wangu umeshtuka sana. Umepasuka, umelia pa. Kimsingi nakupenda sana. Yaani nimekupenda mno. Na kama hautojali natamani uwe mpenzi wangu. Uwe mpenzi wa roho yangu. Na Mungu akipenda hapo baadaye uwe mke wangu mtarajiwa. Tuishi kama mke na mume.
Unajua nimejizuia kucheka lakini imebidi tu nicheke. Hivyo una akili timamu kweli? Oblongata yako inafanya kazi vizuri wewe? Kwa hiyo umekaa unavizia watu wanapita pita njiani imradi tu kuwasumbua sumbua. Unanichukuliaje kwani? Hem, niangalie vizuri. Naomba uniangalie vizuri. Look me very well. Aha. Umeniona? Unadhani nafanana na hao wapuuzi wako ambao unaweza kuwa unawasumbua sumbua njiani? Au kwa sababu umeniona leo unatembea kwa mguu? Kaka, tuheshimiane. Tuheshimiane. Nikikuangalia nikadhani ni mtu ambaye umevaa nadhifu, umependeza, utakuwa unajiheshimu na akili yako itakuwa smart kama unavyoonekana nje, lakini ni pumbavu bogus. Sasa sikiliza nikwambie wewe. Huwezi kumkuta mtu barabarani ukasema oh, nakupenda, nataka uwe mke wangu. Mke wako which? Hunijui. Hujawahi kuniona, ndo kwanza umeniona leo hapa barabarani. Hujui kabila langu, hujui tabia yangu. Nakuwaje mpenzi wako? Nakuwaje mke wako? Wewe.
Afu kumbe mshamba eh? Mimi nakuona mwanamke mrembo unajitambua, kumbe nawe mambo ya ajabu ajabu. Acha ushamba namna hiyo. Si ngombe kitu kimoja. Kuna watu wamekutana katika Facebook tu yani, wanachati, lakini leo ni mke na mume na maisha yao yanaenda vile kama kawaida. Alafu kuna wengine sasa wamekutana katika Mission Town za mjini tu kwenye daladala, wakaoana, maisha yanakwenda kama kawaida. Sembusa mimi nakuona barabarani na kutongoza afu naambia mambo super kwa nijue nikujue kitu gani? Nikujue ili usaidie kitu gani? Pengine wewe Mungu amekuandikia kwa ajili yangu mimi nije nikuoe. Alafu leo unanitema, si nikufahamu nikujue, mimi nikaondoka, fulani atakaye kuoa katika maisha haya.
Basi samahani.
Alafu wewe bwana, mchana mwanaume Mnyamwezi, kapanda hewani mrefu kidogo eh? Kala shati kali alafu unaleta mapozi tena. Sawa basi. Mimi naitwa Kani, wewe jina lako nani?
Sinkala.